Hujambo, na hii ni Pwani Habari. Sana wa maendeleo kupitia mfuko wa maendeleo wa Benki ya Dunia wamesema itaendelea kuunga mkono juhudi za wananchi za kujiletea maendeleo kupitia miradi ya TASAF. Yamesemwa hayo na mwakilishi wa Benki ya Dunia nchini Tanzania, Michael Zin, katika ziara ya kukagua miradi ya madaraja na mradi wa kunusuru kaya za walengwa katika shehia za mjini Wingwi na Madungu kisiwani Pemba.
Nimefarijika sana binafsi kuona kwamba wanawake, akina mama, wameweza kuzitumia vizuri fedha ambazo wanazipokea. Pia wameweza kuanzisha shughuli mbalimbali za kujiletea maendeleo, lakini pia ni pamoja kuwezesha kuwapeleka watoto wao skuli na shughuli nyingine.
Hongera sana. Thank you.
Katika ziara hiyo, naibu katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, Salhina Mwita Ameri, amesema serikali itaendelea kuzipatia ufumbuzi baadhi ya changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo mbalimbali kupitia miradi hiyo ya TASAF.
Sisi kama serikali, wahisani wamezungumza hapa na wao wamefarajika. Kwa hiyo of course na wao watashirikiana na sisi serikali katika kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Hapa tulipofikia tutasonga mbele zaidi kiasi cha kwamba pengine baada ya miaka 2 tukija, maana sio kwamba hatuji mwaka mmoja mbele, tutakuja, lakini ile gap ya kutoka sasa hivi tutakapokuja tena ionekane kubwa zaidi kwa upande wa maendeleo.
Nao baadhi ya walengwa hao wa kunusuru kaya maskini wamesema wamefaidika kwa kuweza kukuza shughuli zao za kimaendeleo, ikiwemo kuanzisha vikundi vya miradi ya kuweka na kukopa na kupunguza wimbi la utoro wa watoto mashuleni kwa kuwapatia baadhi ya huduma.
Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata huu mradi. Sasa hivi tumejiendeleza vizuri ya kutosha. Tumewapatia watoto kama uniform, tumewapatia watoto na hela ndogo ndogo za kutumia kwenye shule.
Vizuri sana, tumeshukuru. Ilikuwa watoto wetu wa shuleni ni wakorofi wa kwenda shule, na kutokana na ukorofi wao ni sababu ya hapa kwenye kivuko. Kivuko wenyewe walikuwa wakitoka watoka majumbani, wakifika pale njiani wanapanda kwenye mijiti ile, wakipanda wanaporomoka, wanaanguka, wanatota, wanarudi majumbani.